Mahakama Kanda ya Iringa imemhukumu kunyongwa hadi kufa mwanaume aitwaye Mohamed Mwanjali kwa kosa la kumbaka hadi kumuua Atika Chesko Kivanule ambaye ana umri wa miaka 24, ambapo tukio hili lilitokea Septemba 24 mwaka 2022 saa 7 za usiku wakati mumewe akiwa kwenye banda la video kutazama pambano, ambapo pambano lilikuwa ni kati ya Karim Mandonga na Salim Abeid ambalo lilifanyika mkoani Mtwara. Katika kesi hiyo ambayo ilisimamiwa na mawakili wa serikali Winifrida Mpiwa na Muzina Mfinanga na kutolewa hukumu na jaji wa mahakama ya Angaza Mwipopo, mahakama imesema siku ya tukio mshtakiwa alivunja mlango na kuiba simu pamoja na suti na baadaye alimbaka na kumkaba shingoni, jambo ambalo lilipelekea umauti wa Atika Chesko Kivanule. Na tunakumbuka kwamba hili ni tukio ambalo lilitokea na huyu kijana ambaye alitekeleza hili jambo alikuwa ni rafiki wa karibu wa mume wa huyu dada, ambapo sote tunajua kwamba tukio hili lilitokea tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2022, ambapo ilikuwa ni Jumapili usiku. Sasa nikwambie tu, nadhani kama utakumbuka vizuri ni kwamba huyu jamaa yeye aliwahi kulelewa na kituo cha watoto yatima cha Bilal ambacho sasa hivi kimehamia Ilala karibu na shule ya msingi Chemchem. Kwa hivyo jamaa alimchukua kwa roho nzuri, lakini baadaye yakatokea kutokea. Mimi naitwa G Official, hakikisha una subscribe, una like na kucomment.